Tatu ni tauhidi, katika matamko ambayo yamehusishwa na yasiyokuwa maana yake yale ya asili, yani maana yake ambayo ndio hasa yanayotakikana eh? Waqad juila alana ibaratan an sinaati lkalami, hakika imejaliwa tauhidi sasa hivi kuwa ni fasihi ya sanaa ya maneno eh? Kazi ya maneno, yani ilmu ya maneno, wa maarifati tariqi lmujadala, na kujua njia ya mujadala ya kujadiliana, walihatati bituruqi munaqadati lkhusumi, na kuzizunguka kwa kuzijua njia za kuchanguana na wale watesi wale unaobishana nao, njia za kuweza kupingana nao na kuweza kuwashinda, walqudrata ala tashadduqi fiha, na kuweza juu ya kusema sana katika njia hizo, bitakthiri lasila, kwa kukithirisha maswali, kwamba nikimuuliza hivi atajibu nini, akijibu hivi namwambia hivi, akijibu hivi namuuliza hivi. Umeelewa? Tashadduku tunasema kusema sana, kwa sababu asili yake ni atakalumu bimil'i lashdaqi, ni kusema kwa kujaza mafunda, ndio tashadduq. Lakini itakuwa hapa anafumbia kwamba vile mtu kuwa aweza sema sana akajaza maneno haya na yale, ndio akasema bitakthiri lasilati, kwa kukithirisha maswali, wa itharati shubuhati
Takallum bimil'i
bimil'i ashdaq. Nasema bitakthiri lasila, kwa kukithirisha maswali, wa itharati shubuhati, na kuzitibua shubuha mbalimbali, shubuha ambazo yule unayesema naye yule zitamfanya arudi nyuma, ashindwe kukujibu na nini eh? Wa taalifi ilzamat, na kuzipandanisha ilzamati, yani yale mambo yanayolazimishwa, zile ambazo zitawanyamazisha hao unaosema nao, unaobishana nao. Hatta laqaba tawaifu minhum anfusahum bi ahli al-adli wat-tauhid, mpaka yakaziita makundi katika wao nafsi zao kwa jina la ahlul ilmi wat-tauhidi, jiita kwamba wao ni ahlul ilmi, ahlul tauhidi na nini, mpaka ikafikia kujiita hivyo. Hao anakusudia Mu'tazila, wahumul Mu'tazila, hatta laqaba tawaifu minhum anfusahum bi ahli al-adli wat-tauhid wa humul Mu'tazila. Wasummiya almutakallimuna alulamaa bitawhid, wakaitwa mutakallimuna nao alulamaa bitawhidi. Maelana na hii ilmu lkalami mpaka ikaitwa hivi, ndio hivyo kwamba ni ilmu ya mujadala, yani ilmu tauhidi ambayo ilikuja kutangaa katika zama hizo baada ya kudhihiri Mu'tazila, ilikuwa ni ilmu ya kusimamisha hoja. Maana Mu'tazila walipoibuka huko wakaibuka na masuala ya kujenga hoja za kiakili.
Jenga hoja za kiakili katika mambo ya kitauhidi na nini. Hasa Mu'tazila ni kundi la kitauhidi, jenga hoja za kitauhidi. Miongoni mwa mambo yao kwamba sifa za Mwenyezi Mungu si za tangu, Qur'ani ni makhluq. Kwa nini sifa za Mwenyezi Mungu si za tangu? Kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu zikiwa za tangu, watangu watakuwa wengi, wakati mtangu ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa kama watangu watakuwa wengi, itakuwa tayari hiyo ni shirki, haiwezekani. Kwa sifa za Mwenyezi Mungu ni hadith na Qur'ani hii ni makhluq na mengine mengi. Mwenyezi Mungu hataweza hataonwa akhera, wala hakujuzu kabisa kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Alimwambia Nabii Musa, lan tarani, utoniona. Kama akasema lan tarani na dhati yake haibadiliki, itabadilikaje akhera? Aje aonwe? Vitu vya namna hiyo eh? Na vingine vingi, mpaka hata katika masala ya tawili na nini, wao ndo watu wa kwanza wameawili mpaka vile ambavyo havihitaji tawili. Naelewana? Sasa pale ndo wakazuka sasa mutakallimuna katika Ahlusunnati wal Jamaa, wakazuka watu ambao nao wapite njia zile zile wanazopita wao Mu'tazila, kutumia vipimo vya kiakili, mujadalati zile, kaida mbalimbali za ilmu kalami, munadharati zikatoka hapo, ndio wakaja kuwashinda Mu'tazila. Lakini ilikuwa tayari itizali imeenea katika ulimwengu kiasi kwamba hata watawala wa zama hizo Abbasiyina wale wengi wao walitayari kuwa washavutwa na masuala ya nani ya itizali, mpaka maimamu wakaja wakaadhibiwa kwa sababu tu hawakusema Qur'ani imeumbwa, kina Imam Ahmad. Naelewa eh? Kwa hiyo sasa walikujazuka hawa na mabishano hayo kwa ajili ya kuitetea sunna, tauhidi iliyo sahihi. Ndio hapa anaposema kwamba hata laqaba tawaifu minhum anfusahum bi ahli al-adli wat-tauhidi wa summiya al-mutakallimuna al-ulamaa bit-tauhidi. Mutakallimuna ambao hao ndio walokuja kukinzana na hawa, na wamefanya jambo kubwa. Kama si wao isingelidhihiri tauhidi ya hakika, kama si mutakallimuna. Unaelewana? Ma anna jamia ma huwa khasatun hadhihi sinaa, pamoja na kwamba yote ambayo hawa ni yenye kuhusika na sinaa hii sinaatul kalami, lam yakun yurafu minha shay'un fil asr al-awwal, hakikuwa kikijulikana katikayo kitu chochote katika zama za kwanza. Bal kana yashtaddu minhum an-nakiru ala man kana yaftahu baban min al-jadali, bali kulikuwa kuna zidi kutokana nao hawa ulama wa zama hizo za kwanza, annakiru kumpinga, annakiru ala man kana yaftahu baba min aljadali, kumpinga yule ambaye alikuwa anafungua mlango katika jadali, walmumarati na mumarati, yani utesi, alikuwa akichukua akifungua mlango wa kujadiliana, kubishana na kuhasimiana, kama sayati dhalika Sayyidina Umara wataqaddama darbuhu sabighan bidirra wakadha ghayruhu min as-sahabati wa man ba'dahum fa innahum kanu yafirruna min dhalika wayajaluna al-mushtaghila bihi mubtadi'an. Umeelewana jamani? Fa amma ma yashtamilu alayhi al-Qur'anu min al-adillati adh-dhahira, ama kile ambacho inakikusanya Qur'ani katika dalili zilizo nje, allati tasbiqu al-adhhanu ila qabuliha, Ambazo inakwenda haraka, zinakwenda haraka akili kwenye kuzikubali. Fi awali samai, katika mwanzo wa kusikia. Falakad kana dhalika maaluman likulli, falakad kana dhalika maaluman lilkulli, hakika yalikuwa hayo ni yenye kujulikana kwa kila mmoja. Wa kana alilmu bilqurani huwa alilma kullu, huwa alilma kullahu Wa kana alilmu bilqurani huwa alilma kullahu, na kulikuwa kuijua Qurani ndio ilmu yote. Wa kana tauhidu indahum, na ilikuwa tauhidi mbele zao, ibaratan an amrin akhar, ni fasiri ya jambo jingine. La yafahamuhu aktharu almutakallimina, hawalijui hilo wengi katika mutakallimina. Hilo lililokuwa likiitwa tauhidi katika zama hizo ni kitu kingine ambacho mutakallimina wengi hawakijui. Wa in fahimuhu lam yattasifu bihi, na wakikifahamu basi lakini hawakusifika nacho. Kama wafahamu kwamba hii ndiyo tauhidi, lakini pia hawakujipamba nayo hao mutakallimuna. Wa huwa, nalo hilo ambalo ndilo tauhidi, an yara al-umura kullaha min Allahi azza wa jalla, ni kuyaona mambo yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ru'yatan taqta'u iltifatahu anil asbabi, kuona ambako kuna kata kugeukia kwake sababu, hageukii asbabi kwa kuona kwake huko. Ru'yatan, kuona ambako taqta'u iltifatahu anil asbabi wal wasaiti, kuna kata kugeukia kwake asbabi na nyasita. Fala yara alkhaira washarra kullahu illa minhu jalla jalalu, haioni kheri na shari yote ila kutoka kwake Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Umeelewana? Tauhidi ya hakika ni hiyo, mambo yote kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba wewe hugeukii kwenye asbabi wala wasita zilizopo. Una kibarua huna? Kama una kibarua basi uone kwamba kile kibarua chako kinapokuletea riziki haitoki kwenye kibarua, yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Una duka lako, uone kwamba duka lako riziki upatayo haitoki kwenye duka, yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia una maadui zako, wakaja wakachoma nyumba yako, usione pia kwamba kuchoma nyumba huku kwatoka kwa wao, ona kwamba kwatoka kwa Mwenyezi Mungu. Walau shaa Allahu ma faaluhu, Mwenyezi Mungu angetaka wasingelifanya hilo. Hiyo ndio tauhidi ya hakika. Lakini tauhidi ya siku hizi ni ya hapa mdomoni, ya kuita na kuburiyuna, basi abudu makaburi, si wafanyaje wafanyaje. Alafu ukishaambiwa mtu abudu kaburi, wewe ndio mushriki. Lakini huyu anakuambia wewe abudu kaburi, ana kibarua chake hicho, awaza kwamba siku nikiwa sina hiki kibarua si itakuwaje? Hakumbuki kama kuna Mungu. Akiumwa akienda hospitali amtafuta daktari bingwa, ndo nafsi yake itulie kwamba kwa daktari yule nitapona tu. Daktari yule dawa zile anapopigwa dawa yule, kwa dawa alizonipa huyu nitapona tu. Hapo hamna tauhidi. Takiwa wewe uitakidi kwamba mponyaji ni Mwenyezi Mungu, basi hata ukala dawa mwisho ni kula pia tonge ukalichukua ukalipeleka mtu mdomoni, pia uitakidi kwamba lile halitokushibisha ila Mwenyezi Mungu akitaka. Hata kule kulichukua ukalipeleka mdomoni, pia itikadi yako iwe wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu kawaumba nyie na myatendayo. Hata kitendo cha kuchukua tonge kwenye sahani kulipeleka mdomoni, pia hilo kitendo kile Mwenyezi Mungu kakuumbia. Kwa hiyo kama umechukua matonge saba, Ule mkono wako kutoka ulipo ukenda sahanini, ujue kwamba hayo kayaumba Mwenyezi Mungu mara saba, kakuumbia wewe kwamba kwa leo viumbe saba hawa, kuchukua ugali kwenye sahani kupeleka mdomoni na kumeza. Hiyo ndio tauhidi ya hakika. Si kama tuko pamoja bwana eh? Fahadha maqamun sharifun, haya ni makamu matukufu. Ihda thamaratuhu tawakkul, moja ya matunda yake ni kumtawakali kwa Mwenyezi Mungu. Kama sayati bayanuhu fi kitabi tawakkuli, kama kutakavyokuja kuwekwa wazi kwake katika chuo cha tawakkuli. Umeelewana eh? Wa min thamaratihi aidan, na ni katika matunda yake vile vile tarku shikayati lkhalqi, kuacha kuwashtakia viumbe.
Hapo ndio pagumu mzee hapo.
Hapo kuacha kuwashtakia wao viumbe ndio patakiwa paachwe sasa, pavukwe, sababu dini sio rahisi. Ukisikia dini sio rahisi, sio kuswali shehe. Unajua kuswali rahisi sana, kwamba umeenda tu pale ukachukua udhu ukaanza kuinama na kuinuka na kusema samia Allahu liman hamida na kusoma Fatiha. Kile ni kitu rahisi sana. Ugumu wa dini uko hapo, kwamba wewe una tatizo kubwa, lakini sio kila ukutanaye naye umwambia. Labda yule ambaye waona kwamba Mwenyezi Mungu pengine hapa anaweza akapitisha nusura yangu, ngoja huyu nimwambie Ufwede huyu, kwa maradhi nilionayo mimi, kule kwao Kondoa kuna dawa nyingi sana, huenda Mwenyezi Mungu aweza akajalia dawa ya ponya yangu ikapitia kwa huyu bwana. Wajua tumbo bwana lanifanyia kadha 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 kadha, usiku silali mimi. Ugonjwa wenyewe ukoje? Uko hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu amsikiliza, atakwambia dawa. Kuna dawa fulani kwenye kwetu kule kwetu yaitwa Ichiriku. Aha, sasa wewe tukakuletee, nitaagiza uletee, lakini hii yaweza patikana hata hapo pale paitwaje pale kwenye ile kona kali, alafu pale kama zile kona kali ya pale itwaje,
Wakati tumetokea wapi mzee?
kutoka Tanga kuna kona kali pale kabla ukishavuka Mweza yani, kabla ya kufika kwa Bastola.
Kabla kufika kwa bastola pale. Yote ya Mungu inaitwaje?
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo sasa Alhabibi Alfwede akatoa maelezo, na wewe sasa kwa maelezo yale ukaweza kuipata duo dawa. Hapo hilo si madhumuni wala si shikaya isiyotakikana, lakini kuna shikaya ili wataka watu wajue tu kama wewe umwa sana, kana kwamba watakusaidia nini. Unaelewana eh? Kila haja inaumwa, kila haja sijala toka asubuhi, siku ya tatu sasa. Sasa huyu amwambia hujala, waona hivi hivi hawezi kukupa chochote, amwambia ya nini sasa? Unaelewana? Na hata hapo pia kama ndo waeleza njaa yako upewe, basi usimwambie toka siku tatu. Mwambie tu bwana, hakuna chochote hapo, hali yangu ngumu, akapata chochote pale. Hiyo si madhumuni. Umeelewana eh? Sababu katika watu ambao wanaruhusiwa kuomba na wewe, lakini vile ukiomba itikadi yako elekeza kwa Mwenyezi Mungu, kwamba huyu namwambia ili kama Mwenyezi Mungu amepanga kunisaidia kupitia yeye, basi anisaidie. So mwangalie yeye, kwa sababu ni tajiri, labda ana uwezo na nini, naona ngoja nikampigie magoti yule anipe. Unaelewa jana? Sasa asema katika matunda ya mtu kuwa na tauhidi ya hakika ambayo ni kukatika, ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuona ambako kuna kata kugeukia kwake asbabi na wasaiti, kiasi asione kheri na shari ila kwa zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Akasema katika matunda yake ni tawakuli, na katika matunda yake vile vile kuacha shikaya, kuwashtakia viumbe, wa tarkil ghadabi alaihim, na kuacha kuwaghadhibikia viumbe. Hata kama mtu atakukosea, lakini kama wewe tayari itikadi yako iko kwa Mwenyezi Mungu, ndiye musabibi wa mambo yote, La muathira siwa, basi wala huna haja ya kuwa na hasira na mtu. Utaona tu kwamba huyu bwana ni Mwenyezi Mungu ndo aloleta haya. Waridha wataslim, unaelewa? Waridha wataslimu lihukmi llahi taala, na kuridhia na kukubali hukumu ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Umeelewana jamani? Kila kitakachotokea kwako utaridhia, kwa sababu itikadi yako ni kwamba aliyekileta ndiye aliyekuumba, aliyeleta hiki kibaya ndiye akuletea yale mazuri. Mazuri yote anakujia yatoka kwake. Sasa una wasiwasi gani tena? Wakanat ihda thamaratihi qaula Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na iwe moja ya matunda yake, iwe moja ya matunda yake neno la Siddiqi radhiyallahu anhu, ni neno la Siddiqi radhiyallahu anhu, liwe moja ya matunda yake ni neno la Siddiqi radhiyallahu anhu, lamma qila lahu fi maradhihi, zamani alipoambiwa katika ugonjwa wake, wakati ndo anaumwa Sayyidina Abi Bakri, anatlubu laka tabiba, tumtafutie daktari. Sayyidina Abi Bakri aliuliza, tumtafutie daktari bwana. Faqala at-tabibu amradhani, asema daktari ndo aliyenipa maradhi.
Idha maridtu fahuwa yashfini, huyu.
Idha maridtu fa yashfini, ndiye tabibu mwenyewe huyo aliyonipa maradhi ndiye tabibu. Sasa nyinyi mnatafuta tabibu gani mnayemuona bora? Wa qawla akhara lamma marida,
Kwa sheshe mara lakini wakati asine alipata sijui sema una tawili gani?
hamna jatawili, ni hivyo hivyo ulivyo. Sayyidina Abi Bakar asema daktari ndiye aliyenitia haya maradhi, nyinyi mnanitafutia nini tena?
Warudi wasiende
Wasiende kutafuta daktari. Hakuna daktari zaidi ya huyo aliyemtia maradhi, ndio maana yake.
tukimo sisi daktari. Sisi tukimo tutafuta madaktari tuende kwa
Nyinyi mkiumwa ni nyinyi.
Sawa.
Lakini mwenyewe Sayyidina Abi Bakar alipoambiwa habari ya daktari asema daktari ndiye aliyenitia maradhi. Sasa wewe na kiimani chako kidogo asema nisitafute daktari, alafu uje uumwe hapo uzidiwe, ndio nani ukufuru bure. Hakuna haja. Je, useme Mwenyezi Mungu kashindwa kukuponya bure na kiimani chako kidogo. Kila mtu imani ziko martaba, ziko daraja nyingi, martabati nyingi za imani. Kuna kijidogo, huyu hataki umwa na kidole tu, kama hajenda kutafuta dawa haponi, na mwenyewe haitakidi, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu, lakini hawezi kuponywa mpaka atumie dawa. Mwingine aona kwamba mimi hata nisipotumia dawa lakini nisome dua fulani. Mwingine aona hata dua ya kazi gani? Elewana? Nilipata habari ya mtu mmoja alituelezea marehemu Mudiri kwamba mtu mmoja akaona kwamba mimi Mwenyezi Mungu ndo ananilisha anayeninywesha. Sasa mimi natulia, sitafuti chakula, Mwenyezi Mungu aniletee bila kutafuta, kaletewa ala. Lakini mwisho akaona hebu hapa nilipo watu wafika, ndio maana naletewa. Kenda katafuta mahali huko peke yake porini huko, ambako huko si rahisi kufika mtu. Kafikia pia kaletewa, asema ukichukua kupeleka hapa pia takuwa sijatawakal kwa hakika. Kaenda mpaka hali njaa ikawa ngumu sana, ikamzidia kweli kweli, mpaka waja watu wamkuta na hali hiyo, wamlisha, ala apata uzima.
Funga dua akalishwa. Afunga dua akalishwa.
Watu wa alishwa tena.
Mdomo pia akaufumba, kafikia hatua kwamba sasa hata mdomo pia hawezi kuuzuia, ndio alishwa, si labda ni uji, si kitu gani, anyweshwa pasi na hiari yake. Kwa kila mtu ategemea na wewe. Kama ukiumwa uenda hospitali bado hujawa mushriki, lakini je, uenda hospitali kwa itikadi gani? Kwa itikadi ya kwenda kupozwa na wale madaktari au kwa itikadi gani? Kama itikadi yako ni kwenda kupozwa na daktari na dawa atakazokupa, wewe ni mushriki bila wasiwasi. Mushriki si anayekwenda kwa mganga tu wa kienyeji wa tunguri. Ila eza akenda mtu kwenye tunguri asiwe mushriki, unayekwenda hospitali uwe mushriki. Yaweza kuwa mwenyewe ajua kwamba huyu maradhi nilionao mimi haya dawa zake ni mitishamba, na wanazo watu wa tunguri ndio wenye dawa za mitishamba. Ukienda kule ukapewa dawa, lakini itikadi yako ni kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakayekupoza kwa dawa hizi upewazo. Ukafanyiwa la kufanyiwa ukapona. Lakini huyu enda zake hospitali, itikadi yake ni kwamba dawa ziko kule zaponya zile. Malaria dawa yake ni kwinini,